Hakuna penati, hakuna penati aina yoyote. Penati hazitolewi kirahisi rahisi, rafiki yangu. Tena nampa ule refa, yani ule refa nampa big up kubwa, yani ule refa anatakiwa apewe zawadi. Anatakiwa apewe zawadi. Yani ule tena anatakiwa kwenda kufaa kwa refa bora wa mwaka kwa alichokifanya jana. Yani si refa kachezesha mpira haki ni haki, na tushawatangazia kiama marefa wakiendelea kuchezesha wanavyochezesha hivi, kuwabeba Yanga na kubeba timu zingine, tutasema tutawafuata majumbani kwao, tutaenda kuwauliza kwa nini.
Kuwabeba.
Huu ni ujinga anatufanyia sasa. Hatutaki sasa hivi hatuwezi kuvumilia huu ujinga.
Lakini maneno yamekuwa mengi kwamba Singida wamekosa penalti tatu, wamenyimwa kwa maana ya kwanza kipa wenu alimchezea foul yule anaitwa Gwede, lakini pia na Aucho alichezewa foul na Kagoma, lakini Rushine Drake aliweza kushika mpira ndani ya boksi na hawajapewa penalti.
Mbona mimi sijaziona hizo? Wao walikuwa wanaangaliaje mpira? Unajua ukiangalia mpira uko na mapenzi ndio lazima vitu hivyo utaviona. Wewe unaangaliaje mpira huko na mapenzi? Sasa mnaangalia mpira na mapenzi, hamtaki kuangalia mpira kama mpira. Mnaangalia mpira na mapenzi, msiangalie mpira na mapenzi. Angalia mpira utaenjoy. Angalia mpira uko neutral utaenjoy. Sio unaangalia mpira uko na mapenzi. Wewe unaangalia huko unaipenda Yanga, wewe utaonaje? Sisi tunaangaliaga mpira tunaangalia vizuri, ndio maana tunakuwa tunaangalia tunajua mpira unachezewaje. Sasa unaangalia mpira huko na mapenzi, lazima uone vitu kama hivyo. Lakini sisi kusema kweli hatujabebwa. Hamna sehemu yote tuliobebwa. Sema wao sababu washazoea kubebwa, wanataka kubalance story. Wanataka kubalance story, wanaua story yao ya timu kutoka ya timu wao kupanga wakacheze Dodoma kama timu mwenyeji, ndio wanaua story kwa sababu wao wamepanga kwenda kucheza Dodoma. Wanaua story.
Lakini ukiangalia mechi ya jana, wale Singida walikamia au ndo uchezaji wao?
Walikamia 100%. Mechi iliyopita tuliona mechi ilikuwa hamna walikuwa nasutana sutana tu. Anapeana pongezi hivyo hivyo.
Kweli walikamia wale?
Walikamia asilimia, walikamia pakubwa mno, walikamia. Yani kwanza wachezaji wetu wamechezewa rafu vibaya, wachezaji wengine mpaka wachezaji wameenda mpaka kucheza ngumi, kuna wachezaji wamecheza ngumi, wachezaji wetu wamepasuka.
Nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza kucheza rafu, lakini
Pasuka wengine wamepasuka vichwa, wengine wanaenda kupiga hadi ngumi wachezaji wetu. Kuna mmoja Gwea alipigwa ngumi kabisa, refa hakuona ile. Kuna mmoja alipigwa ngumi kabisa. Yaani alipigwa ngumi.
uliangalia takwimu namna zilivyotoka kipindi cha kwanza, Simba mlikuwa mna follow 7, wale wana follow 4.
Ndio maana nikakwambiaje, faulu, kuna faulu zilikuwa zinachezwa za kwao ni hatari danger. Lakini sisi faulu ndogo ndogo, soft faulu. Alafu sio hivyo, wao walicheza faulu moja mbaya sana ambayo ilienda kuleta madhara makubwa, kwa mfano ile ya Kibabage. Na sikutaka kumuua mtoto wa watu. Si faulu mbaya walikuwa kwa sababu walikuwa wanafika, kwa sababu walicheza mizi kwa maelekezo ili kwamba watufunge. Lakini wameshindwa, hawezi kutuzuia. Sisi alafu nikwambie sisi hatuzuiliki msimu huu. Sisi ndio sisi hatuzuiliki.
Huyu Simba mzuriki.
Sisi hatuzuiliki, hana hatuzuiliki. Yaani labda mkodi timu nzima za ligi kuu zote ziunganizwe kitu kimoja. Ndio angalau tunaweza kuzuia zuia tukapata angalau kasari.
Wanasema eti mpaka mroge ndio mpate ushindi.
Tuloge wapi? Wapi tunaloga sisi?
Kabla ya mechi mlionekana mkimwaga maji uwanjani bwana.
Nitaka uje hapo hapo. Nitaka uje hapo hapo kwenye maji. Kwa nani anakuambia maji yanashakuwa uchawi? Yaani siku hizi maji ni uchawi kaka.
Sasa hii kwenye mpira hii ipo.
Nakuuliza maji ni uchawi?
Kuna kanuni gani imeandikwa kwamba lazima mwagilie uwanja?
Maji ni uchawi? Maji ni uchawi. Wewe niambie, uchawi kuna maji yakaitwa uchawi?
Kwa nini mpigwe faini kama sio uchawi?
Lini tumepigwa faini ya uchawi?
Kwani juzi David Kameta alifanya hivyo akapigwa faini milioni 5.
Sio alipigwa faini kwa sababu ya maji bwana.
Bwana, imeandikwa hivyo.
Yale sio maji.
Alionekana akimimina vitu ambavyo kama ni vimiminika fulani, akapigwa faini.
Aliona anafanya vitu ambavyo vinaonekana kama ishara za ushirikina, sio?
Sasa mwaga maji?
Maji hakumwaga maji ule.
Alimwaga ni unga.
Sijui alimwaga nini, sio maji. Maji sio ushirikina kaka. Maji sio ushirikina. Alafu sasa nikwambie, hiyo bodi ya ligi unaoisema wewe, bodi ya ligi ile inatakiwa ifutwe.
Ifutwe? Kwa nini, kwa kosa gani?
Hakuna bodi ya ligi pale, ni ujinga tu unaendelea. Yaani ni ujinga tu.
Kwa nini?
Wewe juzi tu hapa tumepata eti watu tumepewa goli, eti tumeambia eti tumemfungia refa kwa sababu refa na lazima inamfungia kwa sababu eti aliruhusu amekataa goli la Simba. Goli halali la Simba. Hivi unaona hiyo ni bodi. Alafu bodi hiyo hiyo. Bodi hiyo hiyo ina Yanga wanaomba barua kuandika barua wakabaliwa nani uwanja usicheze wasicheze Sokoine, wanaandika wao barua.
Wasichezee
Si ilivuja ile barua tuliiona.
sasa uwanja mbovu ule.
Uwanja mbovu una bovu gani? Alafu bado watu wakaenda kuchagua uwanja wao wakacheza Tabora. Bado hapo hapo wakaja wao pale vile vile wakaukataa ule uwanja.
Ah bwana.
Wana wameamua kuchagua Dodoma.
Ule uwanja wa Tabora kwani unachezwa mechi za NBC Premier League?
Unasemaje?
Uwanja wa Tabora si hautumiki kwa mechi za NBC Premier League bwana.
Una shida gani? Una ubovu gani? Wewe una ubovu gani ule uwanja?
Una ubovu gani?
Kwa hiyo bodi ya ligi wamewapendelea Yanga.
Kwa nini hawajatuambia kanuni? Kwani kwa nini wamekataa ule uwanja? Hivi watuambie tumekataa ule uwanja kwa sababu hii na hii na hii. Mbona hajatupa sababu? Uwanja una shida gani ule?
Haujakizi vigezo.
Haujagizi vigezo walienda kwa sababu hata kwenda hawajaenda. Kwenda tu kuangalia uwanja kukagua hajakagua. Hujagizi vipi ndugu yangu? Wewe sema hivi. Ile bodi inatakiwa ivunjwe kwa sababu bodi ni ya Yanga. Yanga wakipiga simu hata sasa hivi bwana ligi tuache. Wale Yanga wakipiga ligi bwana ligi ishie hapa, inaisha.
Ah bwana. Kwamba Yanga wana sauti ya kusema hivyo?
La, Yanga ndio wanaongoza mpira wetu. Yanga ndio bodi. Ile bodi ya Yanga ndio ile bodi ndio Yanga nzima.
Wanafuata kanuni?
Wanafuata kanuni wapi? Kanuni mpira kwa nini wachague wao uwanja? Yaani wanacheza ugenini afu wanachagua wao kwa wenyeji. Wao wamewahi kuona wapi? Yanga muda wote wamekaa wakati tiketi, hawafanyi lolote, wamekaa kimya. Kwa sababu hili wenyewe mimi sitaki kuliacha. Wanaongelea ile la jana ili tuliache hili la kwao la kuchagua uwanja wa Dodoma. Hili tunalo na tunao.
Sio Yanga waliochagua, ni bodi ya ligi ndio iliamua kufanya hivyo.
Tusije Bodi ya ligi kitu gani bwana? Kuna bodi ya ligi pale kuna uchafu bwana. Hamna bodi ya ligi bwana. Bodi ya ligi, bodi ya ligi, bodi ya ligi. Ile bodi ya ligi tutadili nao, hatuitaki ile bodi ya ligi.
Sasa ukisema so atasema basi hata ile goli alilofunga nani yule mwalimu zidi ya KMC basi mnyang'anyo lile goli na point tatu.
Lini tumewahi kunyang'anywa? Lini nani kawahi kunyang'anywa?
Kuna goli lilifungwa kwa njia ya tofauti na likakubaliwa.
Njia tofauti njia gani? Hakuna sababu ya kufanya ujanja ujanja bwana. Unajua nyinyi msitake kubalance story. Unajua kinachoua mpira wetu wa Tanzania. Na kwa nakupa hii kinachoua mpira wetu wa Tanzania. Mchambuzi Yanga, si nani Yanga, si Yanga. Kwa mtu anaongea kwa upande wake. Alafu watu wanapoongea kwa mfano wachambuzi na wao bodi, wao wanaongea wajue sisi kwamba sisi tunawategemea kuangalia. Unapowekwa kwenye taasisi uachane na Simba wako na Yanga wako. Ufanye kazi nyoke. Mwaka jana Yanga walifukuza watu kazi pale. Mwaka huu wanaendelea tena kufanya mambo yale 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 yale.
Kwa hiyo mtazamo wako unavyo ulivyo ni kwamba Yanga wao wana nguvu kuliko bodi ya ligi.
Sasa Yanga bwana. Yanga anatuumiza sana. Yanga anatuumiza sana. Kusema kweli, anawatatuumiza sana wa Yanga.
Wanaumizaje? Sababu ya kuwaumiza nini?
Wanatuumiza kwa sababu wao Yanga, bodi ya ligi imekubali kuendeshwa na Yanga.
Kivipi?
Bodi ya ligi imeendeshwa kubali kuendeshwa na Yanga, kila kitu Yanga inachopanga ndio inachokuwa.
Kusikia maelezo ya Ally Kamwe alivyokuwa anazungumza kwamba wao wamefuata vipengele namna vinavyoelezea kuhusiana na hiki na hiki na hiki na hiki, hawajatumia akili zao.
Hivyo unaweza ukapewa kitu cha magendo ukasema umepewa. Sio unakutakataa kwamba hujapewa, ni halali yako kupewa. Ile ni magendo anasema ni halali yao. Alafu isitoshe, sikia nikwambie, hawa Yanga unavyowaona wao, kwa sababu sisi tunajua kutaja watu, lakini Yanga tunajua watu wanaoishikilia ile timu ambao wao wakipiga simu kwa simu yote simu inapokelewa. Sasa tusifike huko. Tusifike huko. Huu mpira sio uadui, mpira ni burudani. Kama mpira wa burudani wameshindwa waache. Sababu ningekuwa yani wale Yanga, mimi ningekuwa mimi ndio bodi wa ligi, ningekuwa mimi ndio kiongozi, ningeifutilia Yanga mbali.
Kwamba Yanga wanaweza kupiga simu, yani wanatoa tu maelekezo kwa simu.
Ni maelekezo tu.
Mechi fulani leo tushinde.
Mechi bwana tunaomba kwanza refa fulani, refa fulani kwa sababu tunataka kushinda.
Ah bwana.
Refa fulani, refa fulani tushinde.
Sasa kama iko hivyo, si wangepiga simu kwamba jana yale magoli nani Singida itakiwa washinde jana.
Kwani haikutakiwa Singida ishinde?
Wamenyimwa penalti.
Kwani haikutakiwa ishinde? Singida itakiwa ishinde jana. Sema ndio tumepambana kwa nguvu zote. Ile mechi ilikuwa zaidi ya fainali baba. Mechi ilikuwa ngumu zaidi ya fainali ile. Tumepambana kwa nguvu zote ambayo tumeweza kuchukua zile.
Kwa hiyo nyie hamwezi kushinda mpaka mfanye manuva.
Manufaa gani? Si manufaa yetu, tunacheza uwanjani, tupambana. Hivi unaona wachezaji wetu? Kuna wachezaji hapa ligi kuu mna wachezaji wenye quality kama wachezaji wa Simba. Hey, wachezaji wa Simba ni quality kubwa sana. Sasa hujui ndugu yangu. Wachezaji wa Simba ni quality kubwa. Kwa hiyo wale wachezaji wa Simba unavyoona ile quality ndio maana inawapagawisha. Inawapagawisha, wanaanza kuleta story za kutunga kwa maana imekuwa hivi imekuwa hivi, lakini sisi ni kwamba simu yetu ambayo inaweza kufanya kitu chochote kisichowezekana kufanyika. Kwa sababu sasa wanachofanya hivyo, wanaamua sasa kutumia mamlaka. Wanatumia mamlaka kutuharibia sisi. Kwa sababu sasa hivi kinachotunga ni mamlaka. Wao wanatumia nguvu ya mamlaka. Wao wameshika kwenye mpini. Lakini hivi vitu vina mwisho. Tutavumilia, tutachoka. Tukichoka tuko tumechoka kweli. Tunaomba tu. Mimi kama mimi naomba waziri wa michezo, kwa sababu wao wengine wote wameshakuwa ni hawana kitu, hamna kitu. Waziri wa michezo, rais wa nchi na wengine wote wanaohusika na hizi habari waangalie mpira wetu unavyoendeshwa, kwa sababu unavyoiua Simba unaua mpira wa Tanzania. Yaani ukiua Simba tu unaua mpira wa Tanzania, na liko wazi.
Liko wazi. Mwaka huu, mwaka jana Simba imeuliwa, hamna timu ilienda robo finali. Kuwa Simba umeua mpira wa Tanzania. In short,
Kwamba mmeshindwa kufanya usajili mzuri ndio maana mjaenda.
Hapana, ukiua Simba umeua mpira wa Tanzania. Hivi zile tuzo za mwaka jana ziko wapi?
Bado zinaandaliwa.
Kwa muda gani mpaka sasa hivi? Sasa ngoja nikupe bwana, nikupe mna. Tuzo alionekana mchezaji bora atakutoka Simba, mfungaji bora atatoka Simba, beki bora atatoka Simba, kipa mwenye clean sheet atatoka Simba. Wakaona hawa bingwa wao wa kuchonga, kwa sababu kuna bingwa wa kuchonga, bingwa wa kuchonga kama sanamu atatoka mtupu. Kwa wakaona waficha aibu. Wakamwambia, ndio nakwambia.
Wakaacha kutoa tuzo kwa sababu ya
Waliona tuzo zote zitaenda Simba. Sasa dunia itashangaa. Kwa nini mfungaji bora aende Simba, MVP aende Simba, eh? Alafu nani kipa bora, kipa mwenye clean sheet aende Simba. Mabeki bora waende Simba, alafu asichukue ubingwa. Wakaona italeta aibu.
Kwa hiyo ndio sababu hiyo.
Ndio sababu. Ziko wapi tuzo? Tuzo ziko wapi? Msimu unakaribia kwenda msimu wa pili, tuzo ziko wapi? Mpaka wachezaji wengine washaondoka. Wachezaji wetu tungewauza kwa gharama kubwa, lakini wameshindwa kuuzika kwa gharama kubwa kwa sababu hatujapewa tuzo zetu. Tuzo zetu ziko wapi?
Sasa tulikuwa kuna mabadilishano ya wale waliobadilika, waliotoka kwenye uongozi, kwa hiyo bado wanaweka sawa ili walete tuzo.
Kwa hiyo serikali ikiwa inafanya uchaguzi au kitu kingine kifanyika, maendeleo yote yanasimama. Mbona marais wameondoka, lakini uchaguzi umeenda, lakini barabara zinaendelea kujengwa. Mbona hazijasimama? Tuseme kwamba watu walikuwa wanabadilishana nafasi.
Kuna mambo hayako sawa. Sio mpaka tuzo za mchezaji bora zinatolewa kila siku kila siku.
Sasa ndio nakwambia wewe mwandishi wa habari uende kwa waulize hawa bodi ya ligi. Tuzo ziko wapi? Mbona mwaulizi? Tuzo ziko wapi? Tuzo za mwaka jana ziko wapi na kwa nini hazijatoka? Watoe sababu zenye mashiko. Ziko wapi tuzo hazijatoka? Mwakani Yanga wakifanya vizuri, wachezaji wa Yanga utaona zitatolewa. Sasa Mungu alivyowajalia mwaka jana, mwakani tena wachezaji wetu watafanya vizuri kwa sababu hadi kocha bora alikuwa wa kwetu. Kila kitu.
Bwana wewe.
Kila kitu kilikuwa sisi. Tulikuwa kocha bora, mchezaji bora, mfungaji bora, si kipa bora, kila kitu. Wakaona hivi vyote vitaenda. Mashabiki bora tulikuwa sisi. Hadi mashabiki bora. Wakaona watatoka patupu. Patupu wangetoka.
Kwa hiyo ndio sababu hiyo.
Ndio sababu, wakupe sababu zingine wao wanazozijua. Mimi najua ndio sababu. Hamna sababu nyingine. Sasa hivi tunavyoenda, ndio nakwambia Yanga wanatuharibia mpira. Yanga wanaharibu mpira, Yanga anaua mpira wa taifa hili. Yanga anaua mpira kama kipindi alipoua kipindi cha Manji, na sasa hivi mpira wao unaenda kufa tena. Na habari naifanyia uchunguzi, nitakuja kukuambia hapa, ambayo Yanga wanataka kufanya kubwa tu. Na habari naifanyia uchunguzi, nitakuja kukuambia. Wewe niulize tu, siku nyingine niulize ile habari nitakwambia bwana, ile habari unaikumbuka? Hii habari ile nilikwambia. Una habari naifanyia uchunguzi. Kwa sababu habari hii mimi ndio mtu wa kwanza kujua kwamba uwanja watu wanaenda kucheza Dodoma.
Wewe ndio mtu wa kwanza.
Mimi ndio mtu wa kwanza kuambia watu, nikamwambia my friends zangu mpira unaenda kuchezwa Dodoma. Wakashangaa mpira unaenda kuchezwa Dodoma vipi? Nikamwambia mpira unaenda kuchezwa Dodoma. Baadaye barua inakuja kuvuja. Lakini nishajua mapema.
Wewe ulipataje habari?
Kila wanachofanya sisi tuna watu wetu. Au wanasema wana jasusi, sisi wenyewe tuna watu wetu.
Wewe sisi kwenye bodi ya ligi.
Tuna watu wetu sisi, kila anachotaka kufanya, barua ikitumwa tunaijua barua imetumwa. Barua imetumwa, bwana fungeni uwanja wa Sokoine. Tumeijua wewe uwanja wa Sokoine unafungiwa. Kabla hata haja barua TFF hajatoa barua. Haya. Wamesema nini? Wamesema uwanja wakasema mara si ndege, si mara nini, nani prison wakatangaza Ali Hassan Mwinyi. Nikasema hawa hawajui. Uwanja mimi nakuja kuulizwa hapa, kuna chombo kilikuja kunihoji hapa jioni. Nikawaambia wenyewe hawajui. Nikamwambia bwana uwanja Dodoma. Hamna bwana, nikamwambia uwanja Dodoma mpaka saa 3 utaniambia. Saa 3 zinafika kila mtu anasema uwanja Dodoma. Kwa hiyo uwanja wa nani, hawa ndio wanaamua ligi iendeje. Ligi ifanywe hivi, ligi ifanywe hivi, ligi ifanywe hivi. Wao wakigusa kidogo tu, juzi mechi yetu iliahirishwa akasema tunabebwa. Kifanya hivi tunabebwa. Wao washazoea kubebwa. Sasa tubebwi kaka. Sasa hatuna sisi, si kama watoto yatima Simba. Hatuna msaada wote, sisi tuna ziada zetu. Si kama watoto yatima, yatima adeki. Yatima adeki, wale ndio mziwanda wa taifa.
Sawa, Bwana Max, kwa kumaliza, unaonaje mwenendo wa Simba ulivyo kwa sasa? Dalili za kupata ubingwa msimu huu upo?
Simba ndio mabingwa wapya msimu huu.
Msimu huu.
Lakini kama ikiendelea mwenendo wangu, timu yangu uko vizuri kabisa na tunaweza kufanya kitu kikubwa. Lakini kwa mwenendo wa bodi ya ligi na TFF hatuwezi kuwa mabingwa. Kwa mwenendo wa Simba sisi ndio mabingwa wapya. Ila kwa mwenendo wa bodi ya ligi na TFF hatuwezi kuwa mabingwa.
Kwa nini unasema hivyo? Kipi ambacho wamewazuia labda msifanye?
Sasa kama kuna watu ambao tuna wapinzani wetu nao shindana nao, wao ndio wanapanga kila kitu, tutakuwaje mabingwa kaka?
Wanapanga kila kitu?
Elewa.
Wao ndo wanapanga ligi ichezeshweje, mechi ichezwe vipi, mechi hii tucheze, hii tucheze, refa achezeshe refa huyu, achezeshe refa huyu. Wao ndo wanapanga. Tucheze uwanja huu, tucheze uwanja ule. Refa achezeshe huyu, refa achezeshe ule. Wao ndo wanapanga. Sasa kama wao ndo wanapanga, utatuambiaje kwamba sisi tunakuwa mabingwa kama ndio hivyo?
Kwa hiyo au Yanga ndio wanasababisha, wanapanga hadi wachezaji wenu wacheze kwa namna fulani.
Waamuzi, nielewe, waamuzi, uwanja, yani mtu akishakupangia mwamuzi, afu ni mpinzani wako, anakuwa mwamuzi yeye, anakuwa mwamuzi yeye, anakuwa yani yeye ndio mwamuzi, yeye ndio mpanga wa kikosi, yeye ndio nani mpanga wa uwanja, kila kitu. Wewe unaenda kucheza tu unakuwa unaonewa. Wewe unaenda kucheza na mtu hivi, wewe unaenda kucheza kama si unajua si hapa sasa hivi taifa letu hizi hapa. Sisi tuko Tanzania, kama tuko ugenini, kama tumekuja kucheza ligi ya watu.
Uamuzi wa jana waliochezesha Simba dhidi ya Black Stars wamepangwa na Yanga.
Wewe tu hujui.
Wakasema wasiwape penalti Singida.
Wale unajua wale nikwambia wale walipangwa na Yanga wacheze ile mechi ile watu nyonge. Lakini unajua wale wana hofu ya Mungu. Kwa hofu ya Mungu ndio iliyotawala. Hofu ya Mungu ndio iliyotawala, wakaona bwana sisi tuna hofu ya Mungu, kwa hiyo tuchezeshe haki. Kwa sababu hofu ya Mungu, kuogopa Mungu. Wengine hawaogopi Mungu, wanafanya tu hawana hofu ya Mungu, lakini wale watu wazuri maskini wa Mungu wana hofu ya Mungu, wameona ngoja wachezeshe haki bini haki. Ule refa amechezesha mpira vizuri kabisa. Hao wanasema tumechezesha vibaya ni wajinga tu wasiokuwa na akili. Yoyote anayesema sisi tumebebwa jana hana akili. Yoyote.
Umemsikia alichokizungumza Mchome Mapovu, anasema Simba nyie bila kubebwa ama bila kuloga hamwezi kutoboa. Ni kwa nini? Kwa nini ulimsikia?
Huyo Mchome Mapovu ndio hana akili, ndio mjinga wa mwisho. Mjinga na hana akili. Yule ni mjinga na hana akili. Yeye ameshindwa kutafuta hela akiwa avae jezi zake za timu yake anayoipenda, anatafuta hela akiwa anatafuta followers na nini akiwa kwenye jezi yetu. Kwa sababu ule sio Yanga.
Simba yule.
Ule sio Simba bwana. Ule sio, hajawahi kuwa shabiki wa Simba hata siku moja. Ule sio shabiki wa Simba bwana.
Sasa anaongea mimi ni shabiki wa Simba.
Sio shabiki wa Simba. Kwani kuongea ndio nini? Kuongea ndio nini? Kuongea ndio nini? Hata sisi kwani mimi naweza kusema ni mshabiki wa Yanga? Kuna mtu atanibishia? Mimi nikisema mimi shabiki wa Yanga kuna mtu atanibishia? Atanibishia? Huwezi kunibishia, lakini tunajua ukweli ulivyo. Kweli ni Yanga ana, alafu Mchome mwambie bwana. Mchome mwambie. Hizi tabia za kutumika kuta kutuharibia, kuna siku tutakuja, kuna siku itafika isiyokuwa na jina, tutamvaa sisi hata amini. Kuna siku tutampiga ule hata amini.
Anaharibu nini?
Anaharibu kuichafua brand ya Simba. Anaharibu kuchafua brand ya Simba kila siku, anavaa jezi zake za Yanga anaenda kuchafua brand yetu kila siku. Ule kuna siku tutamfanyia kitu ambacho hata yani, kuna siku tutampiga yule hata amini.
Sio kwamba amtaki wanaosema ukweli waseme.
Sasa sio kama wao. Sisi tunataka mtu anayesema ukweli na sisi timu yetu tunasema ukweli siku zote. Kwani ni tuko tufanye vizuri hapa, siku tunaambia viongozi wetu ukweli. Siku tunatoka sisi wenyewe tunaambia viongozi wetu ukweli. Alafu pale tunapoambia viongozi wetu ukweli, yeye ndio anajifanya yeye anapoza. Ili lengo lake situendelee kuharibu ule Mchome. Alafu ule Mchome mwambie bwana. Mwambie ule Mchome ananikera mimi ule. Sio mimi tu, anatukera watu wa Simba, sema tunamwacha tu. Kuna siku yake ipo. Tunaiandaa.
Kosa lake nini?
Yule tutamfunga ule. Suni tu na kesi tunaandaa.
Alifunguliwa mashtaka baadaye wakaonekana hana hatia.
Ipo kesi tunaandaa. Kuna mawakili tumewatoa mbali wanakuja kusimamia ile kesi.
Kwa mnamtengeneza kesi ambayo haipo.
Kesi tuna kesi ya kuichafua brand ya Simba. Mbona aje kwenye mechi zetu? Mwambie aje kwenye mechi zetu. Mwambie aje.
Kujaga lakini anakuambia anatafuta raha ilipo.
Mwambie aje kwenye mechi zetu hata moja, aje tu moja, hata mechi moja, aje kwenye mechi zetu, aje kwenye mechi zetu.
Kwani hajai kwani?
Wewe uliwahi kumuona wapi? Siku kumuona mimi nakuja nakupa 100,000.
Ah bwana.
Siku kumuona tu.
Hajai kwenye mechi zenu?
Siku kumuona kwenye mechi za Simba nakupa 100,000. Wewe hutaki laki? Hutaki laki?
Nitaka ndio.
Basi siku kumuona kwenye mechi za Simba, mchukue kwenye jukwaa la Simba. Pala kumuona tu kwenye jukwaa la Simba. Jukwaa la Simba tu. Mchukue kwenye jukwaa la Simba uje nikupe laki.
Lakini kwa anayozungumza yapo au hayapo?
Hayapo. Pumbavu mjinga ule. Hayapo, mpumbavu tu mjinga Mchome. Mpumbavu yeye na akina wenzake akina Hans Rafael sio akina chuma cha Mjerumani sio nani huo sio nani hao wote hao. Hao wote. Hao wote ni machawa. Ni machawa wanapewa hela na watu wa Yanga. Ndio maana juzi kuna nani yake alisema ngoja tumpigie gari nani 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 Engineer Hersi atafanya kila kitu, kwa sababu Engineer Hersi ndio baba yake hapa mjini. Engineer Hersi ndio baba yake, ndio kila kitu.
Mchome.
Ndio baba yake kila kitu na ndio anamweka mjini hapa.
Wewe mwanaume unaweka mjini na mwanaume mwenzio, hutaki kufanya kazi, unaweka mjini na mwanaume mwenzio. Wewe mwanaume bwana, wewe una mashaka naye sana ule.
Wewe umejua kama ni babake?
Tunajua sisi bwana, nishakwambia vitu vingi tunavijua kaka. Wewe usitake tuanze kumwaga mboga hapa. Tutamwaga kila kitu sisi.
Mimi Mchome namwamini kwa sababu anayezungumza yanatokea ujue.
Anatokea wapi? Ana nini? Kwanza ule hajui chochote. Habari za ndani hasijui, hajui chochote. Yule tu sema ameamua anapewa hela aichafue Yanga.
Wakele kama nikisema kweli.
Ani kama atachafua na atachafua ni kama sawa na wewe upite pale mtu aanze kuambia wewe ule jamaa mwizi, ule jamaa mwizi afuja wewe kuiba. Watu wote watakosa uaminifu kwako, wanakuona wewe mwizi. Lakini yule hajui chochote. Kwa yule hajui chochote na ni mjinga mmoja tu anayetafuta hela ya kula na kutafuta maisha kwa kutumia jezi yetu, lakini mwambie awe na mipaka.
Sawa, Max, nikushukuru sana.
Mwambie awe na mipaka bwana, mwambie awe na mipaka Mchome. Mwambie Mchome awe na mipaka. Mwambie Mchome awe na mipaka. Tutakuja kumfunga yule alafu atakuja kutiatia huruma. Tutakuja kumfunga. Tutamfunga sisi. Na kesi tunayo na mawakili zaidi ya 15 kwa ajili yake.
Sawa Max, asante.
Asante.